Abuli. Mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Moja kwa moja kwa taarifa yetu kuu ni kwamba chama cha ODM kimeanza mchakato wa kumtafuta mgombea wake wa urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, huku wawaniaji uteuzi wakitakiwa kulipa ada isiyorejeshwa shilingi milioni 1. Mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya uchaguzi ya chama hicho Catherine Muma amewashauri wanaotaka kuwania uteuzi huo kupeleka fomu zao za maombi katika makao makuu ya chama hicho yaliyoko Jumba la Chungwa kufikia saa 6 mchana siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi Februari mwaka huu. Tupate taarifa kamili na mwanahabari wetu Njue.
Kwenye tangazo katika magazeti ya humu nchini, chama cha ODM kimesema wanaotaka kuwania uteuzi wa ugombeaji rais wa chama hicho sharti watimize masharti yote msingi kwa wagombezi wa urais kama ilivyoratibiwa na tume ya uchaguzi IEBC. Wenye kutuma maombi sharti wawe raia wa Kenya, wawe wapiga kura waliosajiliwa, wawe na shahada kutoka chuo kikuu kinachotambulika hapa nchini, miongoni mwa masharti mengine. Kando na hayo, sharti wawe na maadili mema na kuthibitisha kujitolea kwao kwa chama kwa kushiriki katika mipango ya chama. Mahitaji mengine ni nakala ya kitambulisho cha kitaifa, cheti cha maadili mema, wawe wanachama wa maisha wa chama cha ODM na kiapo cha kuthibitisha uhalisi wa maelezo yaliyowasilishwa. Kiongozi wa chama hicho Raila Odinga hajatangaza hadharani ikiwa atagombea urais, huku zikiwa zimesalia miezi 17 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia Darubini, mimi ni Bentroy Njue.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu hapa nchini wamemhimiza rais kuingilia kati binafsi kumaliza mgomo wa matabibu. Viongozi hao wanasema ni jambo la kutamausha kuwaona wagonjwa wakitaabika huku magavana wakilumbana na matabibu wanaogoma. Wanaonya kuwa afya ya Wakenya wengi imo hatarini, kwani Wakenya wengi hawawezi kumudu gharama ya ghali ya matibabu katika hospitali za binafsi kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo imesababishwa na janga la korona.
Huku ikiwa imesalia siku moja kabla ya kuanza kwa maandamano ya wauguzi kuwashinikiza magavana kushughulikia malalamiko yao baada ya mgomo ya wiki 11, Baraza Kuu la Waislamu hapa nchini sasa linahimiza rais kuingilia kati binafsi kumaliza mzozo huo.
It is actually part of his legacy. So we are calling upon him to personally intervene in this crisis, because we believe that as the head of state, he is capable of actually reining on those in the arms of government.
Baraza hilo linasema Wakenya wengi hawana uwezo wa kumudu gharama ya matibabu katika hospitali za kibinafsi ikizingatiwa hali ngumu ya kiuchumi. Wakiongozwa na kaimu mwenyekiti wa baraza Alhaj Hassan Ole Naado, viongozi hao wamehimiza serikali kuweka mikakati kufanikishwa mpango wa huduma bora ya afya kwa wote.
Global Fund is going to give Kenya this year $450 million. We know that. Similar amount of money is going to come from PEPFAR, which is the Presidential Emergency Programs for AIDS Relief from the US government. Some of this money, maybe 10 or 15%, can be ring-fenced for healthcare workers, and we'll never go back to where we are at the moment.
Hayo yanajiri huku wauguzi wakiwahimiza Wakenya kuungana nao Jumatatu wanapoanza maandamano.
Starting from Monday, we promise that we are going to demonstrate in all the regions. And when we demonstrate, we are calling upon the public to come and support us, because this is their right. We are only fighting for their right.
Na mtazamaji, watu wengine 4 wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 katika muda wa saa 24, huku wengine 85 wakithibitishwa kuwa na virusi vya korona kutokana na sampuli 2985 zilizopimwa. Jumla ya visa vya maambukizi na vifo vilivyotokana na ugonjwa huo sasa ni 99,983 na 1744 mtawalia. Wakati wa kipindi sawia watu 33 walipona kutokana na ugonjwa huo, ambapo 25 kati yao walikuwa wakihudumiwa nyumbani huku 4 wakiruhusiwa kuondoka hospitalini. Jumla ya watu waliopona sasa ni 82,969. Kati ya visa vya maambukizi ya hivi punde 70 vinatokana katika kaunti ya Nairobi. Kaunti za Kiambu, Makueni, Mombasa, Nakuru na Nyeri zimenakili visa viwili kila mmoja, huku Laikipia, Machakos, Narok na Nyandarua na Trans Nzoia zikiripoti kisa kimoja kila mmoja.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba wadau wa utalii katika hifadhi za wanyamapori za Mara na Serengeti wameazimia kushirikiana katika kukabiliana na uwindaji haramu. Gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai amesema Kenya na Tanzania mwaka huu zitaandaa shughuli ya pamoja ya kuhesabu vifaru kama sehemu ya juhudi za kulinda wanyama hao.
Vifaru katika hifadhi ya kitaifa ya wanyamapori ya Masai Mara hapa nchini na ile ya Serengeti nchini Tanzania wanadaiwa kuwa katika hatari ya kuangamia kutokana na visa vya uwindaji haramu vinavyosababishwa na ongezeko la idadi ya watu karibu na hifadhi hizo. Wadau wa utalii kutoka Serengeti na Masai Mara wamesema aina hizo mbili za wanyamapori huvuka mpaka wa Kenya na Tanzania, hali inayowaweka katika hatari ya kuwindwa na wawindaji haramu kutoka nchi hizi mbili.
This call for all of us because, for example, the poachers, and we know for a fact, because Brian here has been arresting a lot of poachers here in the Triangle from Tanzania. And many times also, Tanapa, Tanzania National Park, arrest Kenyans who have gone to poach on the other side. And from there, we realize that the poachers themselves from Kenya and Tanzania are working very closely. They are collaborating.
Kulingana na gavana wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai, ongezeko la watu karibu na hifadhi hizo za wanyamapori pia limezidisha mizozo kati ya binadamu na wanyamapori.
But the fact that we now have Koiyaki functioning very well, Naboisho functioning, Ol Joro Orok functioning very well, and many other, Koiyaki, Lemek, and so forth working very well, means is a win situation in terms of conservation.
Tunai anataka viongozi kutoka nchi hizi mbili kushirikiana na kutafuta mbinu ya kuwezesha jamii za watu wanaoishi karibu na hifadhi hizo kunufaika wanapotoa ardhi zao kwa shughuli za uhifadhi wa wanyamapori. Wataalamu wa uhifadhi wa wanyamapori kutoka mbuga ya wanyamapori ya Serengeti wamesema hatua hiyo ya nchi hizi mbili ya kulinda wanyamapori itaweka Kenya na Tanzania katika nafasi bora ya kuwa vivutio bora zaidi vya watalii duniani.
The most important thing to remember here is that these are animals that don't respect political boundaries. These are animals that move from one side to the other. We're talking about the movement of 1.3 million wildebeest moving over 2,000-3,000 kilometers total per year.
We see this as a very critical process that is then trying to ensure that this ecosystem is conserved not just for the present generations, but also for the future generations of both the countries.
Na mtazamaji, naibu rais William Ruto ametoa changamoto kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuzungumza na Rais Uhuru Kenyatta kutokana na madai yake kuwa serikali ya Jubilee imeshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya. Ruto ambaye alikuwa katika eneo la Dagoretti Kusini amesema ni kinaya kwa Raila kumkosoa Rais Kenyatta kupitia mikutano ya kisiasa ya barabarani ilhali alitekeleza wajibu wake mkubwa katika kutatiza mipango ya maendeleo kupitia salamu za maridhiano. Mwanahabari Suleiman Yeri amefuatilia taarifa hii kwa karibu na hii hapa taarifa yake.
Naibu Rais William Ruto amepuuzilia mbali madai ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwa serikali ya Jubilee imeshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya, akisema kazi ambayo imefanyika inaonekana.
Performance ya serikali ya Jubilee, performance ya serikali ya Uhuru na Ruto haiwezi kulinganishwa na ile miaka yote wewe umekuwa serikalini. It cannot match. You have nothing to show.
Naibu Rais ambaye alikuwa katika eneo la Dagoretti Kusini kwa hafla ya kuchangisha pesa za kanisa alimshutumu Raila kwa kuhoji utendakazi wa serikali hadharani badala ya kumuuliza rais.
Kama uko na shida na performance ya serikali ya Jubilee, tafuta Uhuru Kenyatta kwa simu ama umtembelee ofisini, umwambie kwamba iko shida na performance ya serikali ya Jubilee. Wacha kiburi na madharau ya kuja kumzungumzia rais kwa rali na kwa njia ambayo ni ya madharau.
Sasa huyu William Ruto ni makanga kwa gari. Kama gari unaona imeingia kwa mtaro, unauliza yeye nini? Si driver yako? Wewe face yeye head on. Hapana ogopa. Wewe unataka kupiga Uhuru, unajificha, unajificha, unajipiga kwa Ruto. Face Uhuru Kenyatta head on and accuse him of failure. And then mtaona vile mtaambiana na yeye.
Ruto amesema kampeni kuhusu watu maskini hailengi kuleta mgawanyiko wa kitabaka, bali inaangazia suala la kuwapa uwezo watu wasiojiweza katika jamii.
We are not going to discuss positions. We are not going to discuss power. We are going to discuss ordinary people and their business, and we are going to discuss jobs for ordinary young people in Kenya. And that is what the Hustler movement, that is what the wheelbarrow conversation.
Viongozi walioandamana na naibu rais walikosoa salamu za maridhiano kati ya rais na Raila Odinga, wakisema zimetatiza utekelezaji wa ajenda nne kuu za maendeleo za serikali.
Wamefika ndani, wamekuja kusema mkizingatia mambo ya mahasla, mtu ya wheelbarrow, mtu ya mkokoteni, mama mboga, mwananchi wa kawaida, ati wacheni na hawa matakataka, wacha kwanza tutafutie viti wadosi ambao watakaa kwa meza.
Is to sacrifice the economic gains of this country for selfish political interests that has got no role in advancing the economic agenda of this government.
Walitoa wito kwa wale wanaounga mkono mpango wa maridhiano wa BBI kuangazia suala la kuwapa wananchi uwezo wa kiuchumi badala ya kutetea maslahi yao ya kisiasa.
Conversation ni mambo ya mwananchi wa kawaida na kazi ya kawaida, na ndio maana tunasema sisi wote tuko nyuma ya wheelbarrow conversation.
Sasa tunakuja kupigania economic empowerment, third liberation ni ya mahasla. Sasa sisi tunataka tuambie wale ambao hawajui wheelbarrow, mkokoteni, bodaboda ni hustle, kuwa wao siku zao na chuma chao kimotoni.
The Hustler Nation narrative is about empowerment. It is about enterprise. It is about the belief in God. It is about belief in oneself. It is about the dignity of work. It is about building the Kenyan nation as one nation, not divided along ethnic lines.
Msimame na hustle zenyu na msibanduliwe hapo, kwa sababu unless this country ianze kuangalia maneno ya mkulima mdogo, tutaishi kulima tukikula bila kuendelea mbele.
Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.
Na mtazamaji, taarifa yake Suleiman Yeri basi inatutamatishia awamu ya kwanza hapa Darubini. Kabla sijachukua mapumziko, kuna jumbe fupi hapa kutoka kwa watazamaji kwenye mtandao wa Twitter. Emo Kaya anasema yeye ashajimwaya mwaya kufuatilizia taarifa zetu tendeti. Shukrani sana Emo Kaya. Naye WM huyu ni William Mwamburi anasema natazama taarifa kutoka tendeti kutoka Walamu, kutoka Watamu kumradhi. Upande wa Facebook namwona Wycliffe Okaka hapa anasema natutizama kutoka Kisumu. Shukran sana Wycliffe. Naye Philomena Eunice anasema natutizama kutoka kaunti ya Kiambu. Na tunapochukua mapumziko haya basi mtazamaji, tukisalia na hii sehemu ya Eunice kwamba natazama kutoka Kiambu, naporudi nina taarifa kutoka kule kaunti ya Kiambu, eneo la Gatundu North, ambapo ni taarifa ya kutia moyo. Usiondoke mtazamaji, tegea.
The FA Cup enters the fourth round this weekend. On Sunday, watch Chelsea against Luton Town from 3 p.m. and at 8 p.m. Manchester United takes on Liverpool. Watch all the action live and exclusive on KBC Channel 1, your true sports partner.
Weekend ni double double.
Double double.
Weekend ni double double kutoka Quickbit.
Double double.
Tuple?
Double double.
Ndio hiyo sasa. Tunakupatia, tunakuongezea fridge.
Bado kwenye bei ya chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Hiyo fridge inakungoja wewe mahali ulipo. Hiyo fridge ni aina unique zaidi.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Wahenga walisema hakuna tatizo lisilo na suluhisho, na ni msemo ambao uhalisia wake umebainika kwa maelfu ya wanafunzi wa shule za msingi za umma katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu. Wanafunzi kutoka zaidi ya shule 40 walikuwa nje ya shule kwa miezi 9 mwaka uliopita kutokana na janga la COVID-19. Hata hivyo, likizo hiyo ndefu ilitoa fursa ya kukarabatiwa kwa majengo katika shule hizo kupitia hazina ya CDF. Mtazamaji, nilitembelea eneo hilo na hii hapa taarifa ambayo nimekuandalia. Tizama. Shule ya msingi ya Mungai katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu ni moja tu ya shule kadhaa zilizokarabatiwa. Majengo yote yana sura mpya. Katika moja ya madarasa hamna tena msongamano na masomo yanaendelea bila bugdha. Ni mazingira tofauti kabisa ikilinganishwa na jinsi hali ilivyokuwa siku chache zilizopita, ambapo kulikuwa na nyufa kutani huku wanafunzi wakisongamana madarasani.
Wengine hata walikuwa wanakaa nje sababu darasa moja lilikuwa limeanguka na tulikuwa tunaona aibu sana. The pupils were attacked by jiggers, but now they are okay.
Shule za Mwea, Kawira na Kanjabi ni baadhi jumla ya shule 40 za msingi za umma zilizokarabatiwa katika eneo bunge hili. Kwa mfano, shule ya Kanjabi sasa inajivunia jengo jipya la orofa moja lililo na madarasa 4.
The school had 8 classes, of which 2 of them were built of mabati, and the rest of the classes were built of stone. The class did not have even the floor, some of the classes. When it rains, some of these classes were flooded.
Hata kukaa kwa darasa ilikuwa gumu sana, haikuwa na madirisha, haikuwa na milango. Kwa hivyo watoto walikuwa wanakaa hivyo tu wakiangalia nje, na haikuwa na sura mzuri ya shule.
Katika shule ya msingi ya Igamba ni mwanzo mpya, ni shule mpya kwenye ardhi mpya. Hapo awali wanafunzi walikuwa wakisomea kwenye vyumba hivi vilivyotenganishwa na mabati, lakini agizo lililotolewa kubomolewa kwa shule hii ili kutoa nafasi ya kujenga barabara hatimaye limekuwa kama baraka. Mradi huu wa ujenzi umefadhiliwa na hazina ya ustawi wa eneo bunge la Gatundu Kaskazini.
For a long, long time, you realize maybe our parents, the same schools they used to attend are the same. I found those schools in the same state as they were those very many years. And this had caused a demotivation amongst learners in this constituency. And that resulted also to very low morale in education, resulting to very poor performance.
Ukarabati wa shule hizo umegharimu shilingi milioni 250.
Some of the schools we are going to, they are enrolling pupils who are in the private schools. They are now seeing the public schools are better than the private schools, and they are coming in. So our next now job is to ensure we improve our performance such that we will leave no space or reason for any parent to want to take their child in a private school.
Bodi ya Kitaifa ya Hazina ya Maendeleo ya Maeneo Bunge inasema kumekuwa na mabadiliko makubwa katika matumizi ya pesa za hazina hiyo katika maeneo bunge mengi.
This particular period has been unique, and we have been facing delays in release of funds, but with the continuous engagement with our parent ministry and the National Treasury, we are assured that before the end of financial year, all the funds will have been released.
Haya, najua furaha sana hiyo kwao isiyokuwa na kifani. Mtazamaji, bila shaka maendeleo hayo ni changamoto kwa pengine wabunge wengine kufuata mkondo kama huo. Tukisonga mbele ni kwamba janga la COVID-19 limetajwa kuwa kiini cha ongezeko la ghasia za nyumbani na kuvunjika kwa ndoa humu nchini. Familia nyingi zimetengana baada ya kushindwa kujimudu maishani kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na janga hilo. Mmoja wa waathiriwa tuliozungumza naye, Jackson Mwaura, anasimulia jinsi kanisa lilivyomnusuru maisha yake.
Jackson Mwaura Kinyanjui ambaye ni mchomelea vyuma sasa anaishi katika eneo la Kahawa Sukari jijini Nairobi baada ya kuhama nyumbani kwake katika eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado kufuatia mzozo wa mara kwa mara ulioibuka nyumbani kwake baina yake na mkewe.
Wakati nilitoka huko nyumbani, niliweza kukosana na ndugu zangu brothers, hata mabibi ya brother yangu, sababu hawakuwa wananitaka, sababu walikuwa wanasema ati mimi nina shida mingi sana.
Alihamia Kiambu kuanza maisha mapya. Ni mazingira yaliyokuwa na changamoto si haba, lakini baadaye akapata faraja kanisani.
Tulipokuja kwenye kanisa tulikuta wanapatiana chakula, tukapatiwa chakula. Ndio bishop aliangalia akaona yenyewe napatiagwa kibarua na hapa chini, akaniona nikichomelea pahali, ndipo aliamua aninunulie hiyo mashini na grinder.
Lakini bila kutarajia mkewe alirudi akiwa na matumaini ya afueni katika siku zijazo.
Maisha yangu nimeona imebadilika, sababu hata vile bibi alikuwa anatorokaga torokaga, sasa hatorokagi. Juu sasa nimeweza kujisimamia vizuri kabisa.
Ni simulizi inayowiana na hali ya Mwai Mushiri, mfanyabiashara katika soko la Gikomba, ambaye aliachwa bila mwelekeo baada ya moto kuteketeza soko hilo mwezi Juni mwaka uliopita. Kujinasua kutoka hali hiyo ngumu wakati huu wa janga la korona imekuwa kibarua kigumu.
Ndio sasa mzozo wa familia ikaanza, mimi na bibi yangu tukaanza kufurugana.
Iligharimu msaada wa kanisa kuipatanisha familia hiyo.
Siku moja nikitoka kazini, ndio nilikuta bibi yangu amepika chakula. Sikuwa nimeacha pesa na kuna chakula kwa nyumba. Nikauliza, hii chakula ilitoka wapi? Ndio sasa wakati nilimaliza kukula, ndio sasa akaniambia hii chakula nilitoa kwa kanisa.
Joyce Munyiri, mshauri katika kanisa la Glory Outreach, anasema ametoa ushauri na saha kwa waathiriwa wengi wa ghasia za kinyumbani tangu ujio wa janga la korona.
More than 20 cases during that time of COVID-19. Preach when there is no peace. We cannot make disciples, which is our greatest, or which is our vision, in the greatest command of making disciples. We cannot do that without peace.
Ushauri wao kwa wanaopitia hali kama hiyo ni kutokata tamaa, wakisema panapo milima bila shaka pana mabonde. Na mizozo imezuka kati ya wakazi wa eneo la Imenti Kusini kutokana na pendekezo la mpango wa maridhiano wa BBI la kubuniwa kwa kaunti ndogo zaidi ambayo pia itakuwa eneo bunge jipya katika eneo hilo. Wazee wamesema eneo bunge moja zaidi litatimiza maslahi ya kibinafsi. Kwa hizi na habari nyingine zaidi ni katika mseto wa habari zetu za magatuzi.
Wakazi wa eneo la Imenti Kusini wametofautiana kutokana na pendekezo la ripoti ya mpango wa maridhiano ya BBI la kubuni kaunti ndogo mpya.
Twaomba serikali ikatoe zile fomu na barua zile zilikuwa zimeandikwa ya kwamba Nkuene iondoke kama sub county. Hivyo tu ndilo ombi letu, hayo mengine yatakuja.
Watu wa Mitunguni hawa leo wanasema tuko Nkuene na tutaundumu kukaa Nkuene na hatutaepukana na Nkuene sababu mashamba yetu imeandikwa Nkuene.
Na gavana wa kaunti ya Tana River Godhana Dhadho ametoa wito wa nafasi zaidi katika kitengo cha jeshi la wanahewa kutengewa vijana wa kaunti hiyo kama njia ya kuonyesha heshima kwa Luteni Adams Rover aliyefariki.
Tumesikia kuna recruitment inakuja. So kwa sababu ya mambo haya, mimi nataka niongeze ya Mungatana, sio wa fill gap, watuongezee nyingi kwa sababu ya kutupa pole.
Kwingineko, wahudumu wa bodaboda mjini Kericho wameazimia kutolipa ada ya kila mwezi ya shilingi 300 ya vibandiko vya serikali ya kaunti hiyo.
Watu wa bodaboda tumeongea nao na wanakubali kulipa, lakini wanasema hakuna kufeva mtu mwingine. Kama ni kulipa, ni kulipa kaunti mzima.
Katika kaunti ya Taita Taveta, viongozi wa kisiasa wanasikitika kutokana na ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia.
Mbunge wa kaunti ya Taita Taveta Haika Mizighi ametaja visa vya unajisi na mapenzi baina ya watu wa familia moja kuwa baadhi ya visa vya dhulma za kijinsia vilivyokithiri katika eneo hilo.
Please, please, please. Tunaomba hawa perpetrators wakifika kwenu mlitilie maanani hili jambo.
Hatimaye waziri wa kilimo Peter Munya amesema vyama vingi vya wakulima wa kahawa hapa nchini vinasimamiwa vibaya, hali inayosababisha mahangaiko kwa wakulima.
Hii sekta ya kilimo ya kahawa itakuwa sawasawa, italeta manufaa kwa wakulima na wakulima wataweza kupata pesa ya kutosha ambayo inalipa gharama yao na pia inawapatia profit, kwa sababu kilimo pia ni biashara.
Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.
Aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale kumradhi mtazamaji, nitachukua taarifa hiyo tena. Aliyekuwa kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale amemshutumu aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kwa kumhusisha naibu rais William Ruto kwenye mzozo wa shamba lake. Duale amesema kiongozi huyo wa chama cha Wiper anapaswa kuelekeza juhudi zake katika kujiondolea lawama kwa madai ya unyakuzi wa ardhi huko Yatta bila kutaja jina la naibu rais. Mbunge huyo wa Garissa mjini amesema hayo alipogawa chakula cha msaada wa chakula kwa waathiriwa wa mkasa wa moto majuma mawili yaliyopita. Amesema naibu rais anajishughulisha na masuala ya maendeleo na hana wakati wa siasa duni.
Shamba ni yako, nyumba ni yako, ardhi ni ya serikali. Kama ni kujitetea, wewe kwenda ujitetee kama familia ya Kalonzo Musyoka. Mahali inafikia William Ruto ni ile mnashindana na yeye 2022. Na hiyo sisi tumejipanga, na wewe ujipange na tukutane kwa kiwanja. So wewe hii story mingi unazunguka, hii maneno mingi, wachana naye.
Na mtazamaji, nitapumzika tena sasa, lakini usiondoke, kwani narudi na taarifa zaidi hususan za spoti.
Weekend ni double double.
Double double.
Weekend ni double double kutoka Quickbet.
Double double.
Tuple?
Double double.
Ndio hiyo sasa. Tunakupatia, tunakuongezea fridge.
Bado kwenye bei ya chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Hiyo fridge inakungoja wewe mahali ulipo. Hiyo fridge ni aina unique zaidi.
Jiunga na Quickbid ni rahisi. Enda kwenye M-Pesa, bonyeza Paybill kisha weka business number 4032353. Kwenye account weka kodi ya bidhaa unayotaka na bid yako ya chini zaidi. Kwa mfano TV 16, kisha weka shilingi 20 tu kama idadi yako. Weka bid yako pia kwenye www.quickbid.co.ke. Kumbuka, bid ya chini zaidi ya kipekee ndiyo hununua. Quickbid, bidhaa bora kwa bei ya chini.
Karibu tena mtazamaji. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki na wengine kadhaa kunusurika kufuatia kuporomoka kwa mgodi wa Macalder katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori. Wakazi wamesema visa vya kuporomoka kwa migodi vimekuwa tishio kwa maisha na kwamba huenda watu zaidi wakapoteza maisha hatua isipochukuliwa haraka. Mbunge wa Nyatike Tom Odege ambaye alizuru eneo hilo amesema ipo haja ya wadau wote kushirikiana kutafuta suluhu kwa matatizo yanayowakumba wachimba migodi. Tom Odege
The court order specified that a restoration to be done, but it's now not restored. Like we said last time, these people are not doing restoration. They are mining. They are doing large-scale mining. And from the result of their work, One of us is gone and dead. This person is one of us who has been working and getting his livelihood from this place ever since time immemorial.
Need to have all leaders to sit together and we agree on the approach, because we cannot say we want to stop people and people are seeing the livelihood in that mining area. Even if you stop them during the day, they'll go at night. The problem which you have there is purely lack of organization, and we also lack leadership.
Na mpenzi wa soka, zamu sasa ni yako. Mechi za mkondo wa kwanza wa msimu wa mwaka huu wa ligi kuu ya mpira wa wavu humu nchini ziliingia siku ya pili leo katika viwanja tofauti. Mabingwa watetezi kwa waume GSU walionyesha mchezo wa kuvutia na kutoa ushindi wa seti 3-2 dhidi ya timu ya Equity kwenye mechi iliyochezwa leo ugani Nyayo. Mechi ya kuwania taji la FA kati Okay, kumradhi mtazamaji.
GSU ilianza mchuano huo kwa kishindo huku ikitoa ushindi wa alama 25-16 kwenye seti ya kwanza kabla ya timu ya Equity kuimarika na kutoa ushindi wa alama 25-21 kwenye seti ya pili.
From Matui, Cornelius Kiplagat. It's a big shame. It's a big shame.
GSU ilishinda seti ya tatu alama 25-18 kisha Equity kushinda alama 25-22 kwenye seti ya nne. Hata hivyo, GSU ilionyesha ubabe wake na kuibuka mshindi wa alama 15-13 kwenye seti ya mwisho.
Good pickings by Chumba. And Mr. Reliable, Cornelius Kiplagat. He's a two-time MVP in the Kenya Volleyball Federation.
We need to have, first of all, we need to have blocking system. Our system is not good, so we have to change. And then our service, they are very weak. Those are the two areas that I will take time to show them what you are supposed to do.
My Equity is my friend. They are best friend for GSU, but in the game there is no friendship there. Maybe they play well. So I know they are up now. I must do my best for me to come back where I was. Team, I cannot say an individual was the best, but all of them. Someone comes up, down, another ups, down, so all of them did their best.
Katika michuano nyingine, Vihiga iliibuka mshindi wa seti 3-1 dhidi ya Nairobi Water. Nairobi Water ilitoa ushindi wa alama 26-24 kwenye seti ya kwanza pekee kisha kushindwa katika seti nyingine. Vihiga ilishinda alama 25-23, 25-21 na 25-18 kwenye seti ya pili, tatu na nne mtawalia. Frederick Mwoki, Darubini Michezo.
Nayo mechi ya kuwania taji la FA kati ya Manchester United na Liverpool itapeperushwa moja kwa moja katika runinga ya KBC Channel 1 kuanzia saa 2 usiku wa leo. Katika mechi ambayo ilichezwa mapema, chipukizi mahiri Tammy Abraham alionyesha ubabe wake huku akitia kimiani mabao yote matatu yaliyoipa Chelsea ushindi dhidi ya Luton Town FC ugani Stamford Bridge. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba Laviot Singh alijitahidi na kushinda taji yake ya kwanza ya magari yanayovutwa kwa magurudumu manne wakati wa raundi ya kwanza ya mashindano ya magari na vijigari ya autocross yaliyoandaliwa leo katika uwanja wa Waterfront huko Karen. Dereva huyo wa timu yake ilionekana ya LJ kumradhi, alionekana kushinda raundi hiyo pale bingwa mtetezi Sahib Omar alipokumbwa na matatizo ya gari. Sahib anayewania taji ya pili mfululizo alimaliza katika nafasi ya tatu. Chipukizi Kiana Rajput alishinda kitengo cha wasichana huku ndugu yake Yuvraj Rajput akishinda kitengo cha wavulana. Bingwa mtetezi wa magari yanayovutwa kwa magurudumu mawili Zami Alianza msimu vyema kwa kushinda kitengo chake mbele ya Abdul Razak Rehan na Nur Rehman waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Mashindano hayo yalikuwa ya kwanza tangu serikali iliposimamisha michezo humu nchini mwezi Machi mwaka jana kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Nayo michuano ya kuwania taji ya ligi kuu ya soka kwa wanawake humu nchini iliingia raundi ya tano leo katika viwanja tofauti. Timu ya Gaspo ilitoa ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mathare kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa kilabu cha michezo cha Stima. Masi Airo aliiweka Gaspo kifua mbele katika dakika ya 7 huku timu hiyo ikiongoza katika kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili Elizabeth Wambui aliongezea bao la pili kabla ya mechi kukamilika. Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inayotukamilishia Darubini ya Channel 1 jioni hii ya leo. Wacha nisome jumbe kidogo hapa za watazamaji wetu. Rashid Haro anasema anatazama akiwa Gabratula, sub county ya Gabratula, ili ni eneo bunge. Bili Juma anasema anangojea mechi. Mtazamaji, na kukumbusha tu kwamba ile mechi baina ya Liverpool na Manchester itakuweko hapa kwa njia moja kwa moja. Kwa hivyo Bili Juma usiondoke, tegea papa hapa KBC. Kenneth Matiba, huyu ni Walter Onchiri Makamba anasema sodakta anatazama kutoka Nyamira, kaunti ya Nyamira. Shukran sana mtazamaji. Wanasema ukishaliweka bayana lile jambo ambalo limekufikisha mahali, basi huna budi ila kuaga na uondoke. Taarifa za Darubini zinakamilikia hapo, nami sina budi la kukunja jamvi mtazamaji na kutakia usiku mwema na wiki njema kwa jumla, lakini na kuacha mikononi mwake mwenzangu Mariambo na utabiri wa hali ya hewa. Tupatana atakaporidhia Maulana, inshallah.
Natumai umzima popote ulipo jioni ya leo. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Marie Yambo. Tuangazie hali itakavyokuwa katika saa 24 zijazo, na ni kwamba kuanzia usiku wa leo tarajia kuwepo kwa hali ya ukavu katika maeneo mengi, lakini baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, vile vile katika maeneo ya magharibi mwa nchi tarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Magharibi mwa nchi mvua hii itaweza kuandamana na ngurumo za radi. Tutupie macho hali itakavyokuwa kesho asubuhi, ni kwamba vipindi vya jua vitashamiri kote nchini, kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika maeneo kanda pwani, lakini hapa Nairobi tutaanza siku kwa hali ya mawingu sawia na sehemu za kati, maeneo ya Nyeri, Meru na viungani mwake hadi katika sehemu za Machakos, Makindu, Kitui, lakini kwa muda mfupi tu, kwani vipindi vya jua vitaendelea kushamiri nyakati za asubuhi. Maeneo ya Lodwar, Samburu na viungani mwake hadi katika sehemu za Ziwa Victoria kutakuwa na vipindi vya jua nyakati za asubuhi. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za mchana, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea, lakini sehemu za Kisii, Kericho, Narok tarajie mvua na ngurumo za radi katika maeneo hayo. Hapa Nairobi hali itakuwa ni vipindi vya jua, sehemu za Nyeri, Meru na viungani mwake kutakuwa na mvua katika maeneo machache sawia na sehemu za Machakos, Makindu, Kitui hadi katika maeneo ya Voi. Tuangazie viwango vya joto vitafikia nyuzi 37 katika sehemu za Mandera, 35 katika sehemu za Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine ulimwenguni. Kwa heri.